Harakati za
Sawa, na jana juzi nilimsikia Mama Asha Baraka amezungumza akasema Nyoshi anajiita yeye ni rais wa dansi. Nani ambaye alimbatiza au alimpa urais wa kuwa rais wa dansi?
Mwenyezi Mungu ndiye alinipa. Yeah, Mwenyezi Mungu ndiye alinipa hiyo rais. Kwa sababu tofauti na president na leader. Unaelewa? Nataka ni kwa faida ya watazamaji na wasikilizaji. Kuna tofauti ya president na leader. President wanabadilisha. Leo utakuwa president. Natoka na kwa mimi president. Natoka mimi president ula na kwa president. Uko unaelewa? Ndio maana president. Leader, make ni leader ni kitu kenye umezaliwa nacho. Akitoke. Hata kama unaweza kuwa pale wewe alikuwa ka president, lakini katika uko president pale, lakini mtu ataweza kuangalia atatazama sema huyu ni leader. Mako utakuwa pale ndani wewe uko president, lakini kuna leader fulani iko inaonekana pale. Jo leader. Sasa mimi ni leader. Uko na hiyo leader nimepewa, nimezaliwa na nimepewa na Mwenyezi Mungu. Uko na sio, ndio maana niko leader wa milele. Ndio nasema rais wa milele. Sio rais wa milele watu aki rais wa milele mwenye Mungu alinibatiza hiyo kwa kuzaliwa nayo. Kwenye nimetoka kwenye chupa miezi 7 njiti. Mimi ni njiti. Unasikia mwezi 7 ndio nimetoka na ile jina kabisa ya rais wa milele, leader. Yeah.
Wewe unamwambia nini Asha Baraka?
No, siwezi kumwambia chochote, siwezi kumwambia chochote kwa sababu yanamhusu ni yeye mwenyewe hiyo. Sawa, yanamhusu yeye mwenyewe. Maana mimi nataka kuzungumzia ni bogose nini vina vya. Siwezi kumzungumzia tena, na mheshimu sana. Ya, maana ni mkurugenzi mwenzangu. Unaelewa, siwezi kutoa maneno mabaya kumchafua yeye. Ule ni mkurugenzi mwenzangu na ni mtu mwenyewe yeye amenileta hapa nchini. Sasa nikataka kwenda kidogo ronge tu na kama mimi namkosea heshima, lazima nimheshimu hata kama sote ni wakurugenzi, lakini kwa miaka ananizidia na kwa uwezo mengi ananizidia sana. Sasa kwa hiyo lazima nimheshimu hata kama ameongea siwezi kumpinga. Yeah.
Na unaichukuliaje kauli ya kusema kwamba wewe una muda mrefu sana huko Tanzania tangu miaka ya 90, lakini mpaka leo hauongei Kiswahili kile cha Kitanzania, yani kukinyoosha vizuri?
Yeah, ni hivyo tu jinsi mtu alizaliwa, naona tu ni kawaida. Yeah, na kuko watu wengine anaweza kukaa pale Kongo kwa muda wote mrefu, au unaweza kukaa pale Uingereza utajua kuongea English. So unaelewa? Njoo hivyo tu ni kufatana na jinsi mtu. Unaona mimi tatizo yangu mimi mambo ya Kiswahili Kiswahili, hata Lingala kwetu mimi sijazaliwa na Lingala. Kwetu mimi nimezaliwa na French. Wakati sisi tunazaliwa, tulikutana kaka zetu, baba zetu, mama zetu wanaongea French mpaka sisi tumekuwa na French. Uko nasikia? Sasa tukaanza kujifunza na Lingala, tukaanza kujifunza na Kiswahili. Ndio hivyo. Ndio maana unaona mimi niko mgumu sana kuongea Kiswahili.
Ukipendi au unakipenda?
Nani? No, Kiswahili nakipenda lakini sijui kuongea na kwa sababu sikukulia na Kiswahili, mimi nimekulia French. Ya, iko kama gisi mwingine alikuliwa English, alijua kuongea English. Basi ya, lakini hajakosea. Hajakosea, anaongea ke vizuri. Hajakosea make yeye ana huzuni na mimi.
Kwa nini hujui Kiswahili?
Kwa nini sijue Kiswahili? Huko unaona make ananipenda, anaonesha kweli kama ananipenda na ananisamini sana. Anataka nijue Kiswahili hata nikienda sehemu fulani hivi kuongea na mawaziri ama nikaongea kwenye tuseme na watu wazima wenye waliongea Kiswahili, wajue kama nijue kuongea Kiswahili fasaha. Unaelewa? Na ndio maana mimi wakati alisema vile watu wasimlaumu wasema ameongea vibaya. Hapana. Ameongea kwa sababu ana huzuni na Nyoshi El Saadat, anataka Nyoshi ongee Kiswahili vizuri. Na nikiongea Kiswahili vizuri ni kwa nia yangu mimi nijue kabisa ile vizuri, hata nikiingia sehemu nijue kuongea. Hata saa ingine leo naweza kukutana na mheshimiwa rais, uko nasikia, nifike pale mbele yake niongee Kiswahili vizuri. Hajaongea vibaya, naona ameongea vizuri tu ili kunielimisha nijue Kiswahili. Yeah.
Na issue ya kuwa na watoto wengi
Ya asili yananihusu mimi ni vizuri sana. Sio sasa Mungu kanijalia, unaona kama unazaa watoto kwa wengi maana ni Mungu. Wengine wanaweza kutokea toka alianza kuzaliwa iko na wengine wanaenda paka kwa waganga kutafuta watoto wamekosa. Uko nasikia wengine wanaenda kabisa kwenye maombi kabisa kuomba, lakini kama Mungu tu akukupangia kama utapata mtoto hawezi kupata. Kama ulienda maombi huko unapata mtoto, lakini unaenda kwa maombi sana, manake ni Mungu alijua kwamba Tarehe fulani utapataka mimba. Unaelewa, kama mimi nimepata hiyo, Mungu amenipatia mimi kuzaa watoto 12, imekuwa tofauti. Baki inabidi tumshukuru na Mwenyezi Mungu. Wengine wanatafuta wale hawapate. Uko unaelewa, mimi napenda sana kwa sababu Mungu kanijalia niko napata watoto vile. Yeah.
Una plani ya kuongeza wengine,
Nani? Yote ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Unaelewa, Mungu anaweza kukufanya uongeze tu. Unaweza kusema unaisha 12, kumbe wanakuja kuja tu. Papa Wemba saliza 30 sio kama na 2. Tabu Ley kama na 38 kama 40. Uko nasikia wengine, alafu wale makinge wa South Africa wenye wanaoa wanawake 2000 wana watoto ngapi? Kwa sababu kinge akikuoa ule kinge sio kama wa Swaziland, sio anaita nani? Mswati, sio anaitwa nani? Anabadilisha wanawake ngapi? Zaidi wanaweza kufika hata 2000 kila mwaka anaoa. Sasa angalia toka alianzaga kule kila mwaka. Kama ni sawa watu wanawake 2000, maana na watoto 2000. Zaidi ya 2000. Kwa hiyo hiyo kuzaa watoto sio lama sema ulizaa watoto 12, hata yote inapangwa na Mwenyezi Mungu.
lakini wote unawajali na wote unaonana nao.
Ya wote na wajali, mimi nishaka kuongea kila siku. Huko nasikia mimi kaka na desturi moja tu. Mimi kama sitoe matumizi kwa wanawake zangu, labda kuna mwanamke mmoja alinikosea, alinitumia message mbaya. Uko unaona, lakini hata alinitumia message mbaya kwa sababu sengine naweza kufanya mwezi mmoja miezi miwili situme matumizi. Uko unaona, lakini mwingine sio muelewa. Akianza kunitumia message takasirika, lakini siwezi kuwasiliana tena naye. Na wasiliane na bibi yake na mtoto wake, mara babu yake. Ndio kwenye nasua nasukumia hela huko. Uko unaona, lakini siwezi kusema seme muda wote na tu inafuatana na jinsi uwezo wangu. Wakati nilikuwa sifanye kazi, nalielewesha wote nikasema unaona kama sina kazi, kitachopatikana tutagawana. Mkona kimya hata miezi 4 5 mjue kama sina kazi. Na nashukuru na Mwenyezi Mungu wote alinielewa. Uko unaona, mimi nakuwa hivi kama sina napika kabisa sina, sidanganyake. Na nikono na nuzi na sana nishakwambia sina, usinilazimisha, lakini mimi tatuma. Na huwa mimi niko hivi logic na mimi natuma. Yeah, kama niko nacho siwezi kusema natoka 100%. Kama niko nacho naanzaka 1 2 3 naanza kutuma na ka kidogo na kata natuma kwa wengine. Iko hivi tu. Unajua unaona mara nyingi hauja kusikia kwenye nyosha toe matumizi hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Uko unaelewa? Najua kuna wakorofi katika penzi wangu wote meza, kuna wakorofi ndani. Uko nasikia najua. Yeah.
Harakati za Bongo.